After training as a teacher in neighboring Uganda, Nyerere taught for several years. Even later in his life, he was respectfully addressed as Mwalimu, meaning teacher in Swahili. In 1949, Nyerere became the first Tanganyikan to study at a British university after earning a scholarship to study in Scotland. In the land of the colonialists, he became increasingly drawn to politics, a passion he carried home upon his return. Through a bloodless struggle, he helped Tanganyika achieve independence in December 1961. Despite the trappings of power, Nyerere remained humble and down to earth. These qualities contributed to his reputation as a leader profoundly committed to the welfare of his country. To foster national unity, he championed Kiswahili as a national language over English. Nyerere's primary focus after independence was uniting a nation of over 120 disparate tribes divided by German and British colonialism. He fervently worked to create a country where all people, Africans, Asians, and Europeans, could be equal citizens whose undivided loyalty was to Tanganyika. Mwalimu Nyerere stood firm against any form of discrimination and injustice. His core ethos was human equality and dignity, driving his unwavering opposition to injustice and domination. This commitment fueled his staunch support for liberation movements in Africa and beyond, including East Timor. As Tanzania's first president, Nyerere introduced his vision of Ujamaa, a socialist policy promoting living and working together as extended families. More than a political policy, Ujamaa embodied the African spirit of communalism, countering Western individualism. Nyerere believed Tanzania's strength lay in these communal values.
A Ujamaa village, we say it's a village where people live together, work together for the common good. They cannot live together, work together for the common good if you are going to force them. They won't work together. So that is the first thing.
After retiring as president in 1985, Nyerere remained a celebrated figure of unquestionable integrity. He passed away in 1999, leaving behind a legacy as one of Africa's most respected leaders. In the evolving narrative of Tanzanian leadership, President Samia Suluhu Hassan emerges as a pivotal figure, extending Mwalimu Julius Nyerere's profound legacy. Distinguished by her steadfast commitment to Nyerere's ideals of unity, self-reliance, and social equality, President Samia's leadership intricately weaves these principles into the fabric of contemporary Tanzanian policy and ethos. She adapts Nyerere's vision to modern governance and global interaction, ensuring his foundational dreams continue to propel the nation forward. In the foreword to this book, President Samia writes, "Let this book not only reflect the past, but also inspire us to move forward with integrity and determination, embracing today's challenges with the courage and wisdom of Mwalimu Nyerere. May we pass on this legacy to future generations, renewing our commitment to the values he championed, and continue to strive for a prosperous Tanzania for all that stands strong today. Freedom and unity, Uhuru na Umoja. God bless Tanzania. God bless Africa."
Makofi mengi. Naam, hiyo ndiyo makala fupi ya kitabu, na kwa ufupi kama alichozungumza Profesa Mukandala katika wasilisho la kitabu, kuzaliwa kwake, masomo, kuanza siasa na uongozi kwa ujumla, alivyoimarisha umoja kupitia lugha ya Kiswahili zaidi ya kuwa na makabila 120, lakini tumekuwa wamoja, na imani yake aliyokuwa nayo Mwalimu kwenye vijiji vya ujamaa, ukombozi wa bara la Afrika alipostaafu na hatimaye kufariki dunia akiwa ameacha heshima kubwa kwa Tanzania, Afrika na duniani. Lakini kama alivyosema Profesa Mukandala, Amemnasibisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyofuata nyayo za baba wa taifa katika kutekeleza maoni mbalimbali: umoja, amani, mshikamano, haki pamoja na utu. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya makala fupi ya kitabu, naomba sasa uridhie tuweze kupata salamu fupi kutoka kwa mwakilishi wa familia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimkaribishe kaka yetu Madaraka Nyerere kwa heshima na taadhima. Madaraka, karibu. Wanakuja wote wawili. Haya, makofi mengi kwao. Mheshimiwa Makongoro Nyerere na Mheshimiwa Madaraka Nyerere. Mheshimiwa Makongoro Nyerere yeye ni mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtanisamehe nitaongea kwa kifupi sana. Nilimuomba Mheshimiwa Makongoro aongee, lakini amesema huu mfupa ni wangu. Kwa hiyo utanivumilia hata nikishindwa kuutafuna vizuri, naomba univumilie. Mheshimiwa Rais, naomba nizingatie au nifuate protokali ambayo imeshazingatiwa na aliongea mwanzo kwa kutambua uwepo wa viongozi waheshimiwa ambao wako hapa na waalikwa wote ambao wako hapa. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe